Ijumaa Februari 26, 2021. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ujumbe huu ni tafsiri kutoka katika tafakari ya neno la Mungu iitwayo Rhapsody of Realities. Ni mafundisho ya neno la Mungu yanayokujia kukusaidia kuliweka neno la Mungu katika vitendo katika maisha yako ya siku kwa siku. Mamilioni ya watu wamebarikiwa, wamefunguliwa na wamekuwa kiroho na wanakuwa kiroho zaidi kupitia mafundisho haya yanayotayarishwa na kukujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Mpaka sasa kuna tafsiri ya lugha zaidi ya 3,000 duniani za mafundisho haya. Pia yamewafikia mabilioni ya watu duniani baada ya Biblia. Tafsiri za lugha nyingine nyingi tu zaidi zinaendelea. Basi tumia mafundisho haya ili yakusaidie ujifunze neno la Mungu mwenyewe kutoka kwenye Biblia. Barikiwa sana na Mungu unapofuatana nami katika tafakari hii na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema umebarikiwa na umejaa neema. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 6, nalo linasema, na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Neno kukubaliwa au kuneemeshwa katika andiko la msingi ni charitoo kwa Kigiriki, na linamaanisha kupewa neema, kwamba ni kujazwa heshima maalum, kufanywa kukubalika na kupendelewa kwa hali ya juu. Kwa hiyo maandiko kimsingi yanatakiwa kusomeka hivi: ametufanya sisi kupendelewa au kuneemeka kwa hali ya juu katika huyo mpendwa. Haleluya! Mtu ambaye katika maandiko alipata kupewa maelezo ya upendeleo mkubwa wa aina hii ni Mariamu. Katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 28 neno linasema, akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Hivyo ndivyo Mungu anavyokuambia wewe, umebarikiwa na umejaa neema. Mariamu alikuwa amebarikiwa na kujaa neema kwa sababu alitakiwa kumbeba Yesu katika tumbo lake kupitia neno. Leo wewe umembeba Yesu katika roho yako kupitia neno. Utukufu kwa Mungu. Neno lake haliko tu ndani yako, neno lake pia ndiyo maisha yako, kwa sababu umezaliwa kwa neno. Tazama, ni maisha ya ajabu kiasi gani haya aliyotupa. Nini maana ya kuwa umejaa neema au kupendelewa kupita kiasi? Ina maana kuwa umebarikiwa kupita kipimo. Wewe ni mbarikiwa wa Mungu hata kama inaonekana haustahili. Kimsingi, jitazame zaidi ya uwezo wako, jitazame mbele zaidi bila ya kujali kama una sifa au la. Mungu mwenyewe ndio uwezo wako na ndio utoshelevu wako. Hivyo ndivyo anavyosema katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 5. Utoshelevu wetu ni katika yeye. Kuwa umejaa neema au kupewa upendeleo wa hali ya juu ina maana kuwa kila unachofanya kinabarikiwa. Hata kama wengine wanashindwa au wanapata hasara, wewe unazidi kufanikiwa na kusonga mbele kwa sababu unafadhiliwa na Roho Mtakatifu. Anaamuru hatua zako. Hata kama ulikuwa umezungukwa na wakosoaji na wakatisha tamaa, haijalishi hata kidogo, kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu, uwe mwanamke au mwanaume unayeongozwa na neema. Wakati neema ya Mungu au upendeleo wa kimungu ukijidhihirisha kwa niaba yako, milango na fursa ambazo haziwezi kuelezewa kwa ufahamu wa kibinadamu inafunguka kwa ajili yako. Biblia inasema, na Mungu awezaye kufanya neema yake kila upendeleo na baraka za kila namna zikujie na kukujaza kwa wingi. Angalia Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 8 katika tafsiri ya Amplified Classic. Haya ndio Mungu anayotaka yawe kwako. Katika Zaburi sura ya 5 mstari wa 12 inasema, kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana utamzungushia radhi kama ngao. Kila mahali na kila wakati, mwaka huu wote, utembee na ufahamu kuwa wewe umebarikiwa na umejaa neema na upendeleo wa hali ya juu. Maungamo, fuata maneno haya baada yangu. Nimejaa neema ya kiungu na nimewekwa panapo nafasi yenye utukufu katika maisha. Neema imeniweka mbele na kamwe siwezi kupungukiwa au kuwa mnyonge. Ninaongezeka katika uzuri, heshima na ushawishi. Ninaishi na kutembea na ufahamu kuwa nimebarikiwa na Bwana, na kupitia mimi baraka zinawafikia walio katika ulimwengu wangu.
Haleluya! Masomo zaidi yanapatikana kutoka katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 5, tafsiri ya Amplified Classic, pia Zaburi sura ya 1 mstari wa 1 hadi wa 3, tafsiri ya Amplified Classic, na Zaburi 102 mstari wa 13. Kwa leo tumehitimisha hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanywa kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Kama umesema sala hii leo na sasa hivi, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una maswali kupitia alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu